Ya hakika ni za kweli, na hapa tulipo ni maeneo ya Kariakoo, ni maeneo katika mitaa ya Twiga ambapo makao makuu ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans hapa ndo inapopatikana, na hapa kama unavyoona umati wa watu wamejitokeza leo hii kwa ajili ya kununua jezi. Kama unakumbuka siku ya jana majira ya jioni hivi klabu ya soka Yanga waliweza kuzindua jezi zao, ambapo ni jezi ya nyumbani, ugenini pamoja na third kit ile. Na hawa kama unavyoona ni mashabiki ambao leo hii wameamua kuzifata jezi zao kwa ajili ya kuisupport timu yao kama unavyoona. Na hapa nakutana na baadhi ya mashabiki.
Oh, fresh kama kawaida, fresh.
Uko fresh? Mambo anasemaje? Hebu geukia hivi kidogo tuzungumze. Jina nani?
Safi. Na kwa majina naitwa Tony Maenge.
Tony Maenge, naona una uzi wako mpya kabisa.
Kama unavyouona nyota tatu kwanza.
Huu ni uzi ile inaitwa ile third kit, jezi ya tatu ya akiba.
Yes. Yes, ni jezi ya ketu.
Kwa nini umeamua kuchukua jezi hii na sio ya nyumbani wala ugenini?
Nimechukua hii jezi kwa sababu hii hapa, kwa mujibu wa msemaji wa klabu amesema hii ni jezi ya kwa asante mashabiki. Asante sisi. Ndio maana nimeichukua kwa kutushukuru sisi, kwa mimi nimependa kuchukua nyeusi na imenipendeza.
Yeah.
Kwa ufupi imefanyaje? Imenipendeza na nimeipenda kwa ufupi.
Tofauti ya jezi zenu za msimu huu mlizozitoa na misimu mingine, ipi kwako wewe unaona ni nzuri zaidi?
Yaani credit, kitu unavyokifanya kwa mara ya kwanza, unavyofanya mara ya pili lazima uoneshe utofauti. Lazima uoneshe utofauti. Kwa hiyo unapofanya kitu mara ya kwanza na mara ya pili lazima kuwe kuna vitu viwili tofauti. Ndio maana unaona jezi iliyopita na hii inazidi kuwa nzuri zaidi kwa sababu unajua wapi ulikosea, wapi urekebishe. Kwa hiyo tunazidi kufanyaje? Kuonekana. Ndio maana wananchi kila mtu anasema jezi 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 jezi. Ndio maana tumefika Jangwani kama unavyotuona.
Jezi zenu na mtani wenu.
Sanda. Usiseme jezi, kuna sanda afu chini kijola. Afu nikiniangalia hii hapa imenyoka. Ile ni sanda afu kijola. Afu kiangalia hapa, umeona hapa?
Quality yenyewe hii.
Hii ni bendera ya Tanzania. Pale pameandikwa sanda.
Sanda.
Yaani sanda maana yake hapana, wewe ndio umesema.
Kirefu chake ni Sunderland.
Mwaka jana waliingia na jeneza tukawaua 5. Mwaka huu wameamua tena kujiwekea wenyewe sanda. Wewe unahisi ngapi? Mawazo yako.
Mimi sijui unawaweza?
Sio na waweza na wamudu.
Ubaya ubwela wametangaza.
Uwe ni ubaya ubwela. Sasa wenyewe huo ubaya ubwela hawatuogopi?
Wanasema wewe umesajili wazee.
Sijasajili wazee. Yaani umesikia kila mtu unasajili kulingana na matakwa unaenda. Mimi naenda kucheza shirikisho nikachukua kinaoa. Mimi naenda kucheza klabu bingwa.
Wewe muogopi Jean Charles Ahoua,
Siwezi nikamwogopa Jean Charles Ahoua. Ukaenda na rekodi zake umfananishe namba 10.
Debora Fernandez Mavambo.
Sio Dibra, Debora.
Dibra wanasema.
Hapana, hawasemi. Wewe inabidi uongee wewe. Yule anaitwa Debora Fernandez. Yaani wewe usimuite ni ubaya.
Kwani kuna ubaya yeye kuitwa Debora? Wewe unaupata wapi wewe?
Dabi ni dabi. Sawa, but quality ya wachezaji ambao ninao. Wewe ni uniambie kwamba mchezaji aliyochukuliwa Simba kwa mwaka huu ambaye kabisa unajua yupo kwenye top ya Afrika, mchezaji gani ambaye unajua kabisa huyu ni top kama yule Debora Fernandez, timu yake aliyotoka ipo nafasi ya ngapi?
Valentin Nouma.
Nafasi ya ngapi?
Timu ya taifa Burkina Faso hiyo.
Sio shida, timu aliyotokea ana nafasi ya ngapi? Huyu amemchukua sijui Mkwala, amwambia striker refu kuliko goli. Aya, timu aliyotokea siwezi nikamuogopa.
Wewe muogope Mkwala? Au una Baleke? Prince Pumalanga Dube.
Yaani Baleke sawa, tunamuita Jumanne Baleke anayewafunga wazungu. Sawa?
Kwa nini mnamuita Jumanne?
Kwa sababu alikuwa anafunga mbuni, alikuwa anamuita jini, lakini alipoanza kuwafunga wazungu tunamuita Jumanne Baleke. Yesu, umenielewa?
Mimi nimekuelewa sana.
Umenielewa?
Nimekuelewa sana.
Mimi ndio mwananchi.
Pamoja sana.
Poa poa kaka.